Unajua sasa wewe na timu yako na Mbogi Genge mlikuwa mkuje mkue pillar ya music streets. Alafu nilipenda venye nyinyi hamkwenda direct.
Tulia kwanza, ora vibe. Tulia nikupige pose. Mbona pia Mbogi Genge ati nini? Wameisha ama hawajaisha? Hebu ni shombo.
Hawajaisha.
Hawajaisha?
Hawajaisha.
Ai, wewe ni shombo.
Wametoa ngoma juzi.
Ni sawa, lakini wacha nikushombo.
Wametoa ngoma juzi inajiita Demon.
Hiyo ai, digi.
Demon.
Wachana na Dimona. Dimona hata utumochoe Dimona. Hiyo ni Dimona za digi. Kwa ile anti credibility, wacha tu nikuambie ukweli, wameibugda, wameisha. Juu Toxic alikama kawafagia na sauti ya nani? Smadi Things. Digi. Wacha nikuambie kitu pia wewe hujaiambiwa kitu.
Niambie.
Sawa.
Niambie nisikie.
Toxic ukimsikiza vizuri, umzaski tu vizuri. Alafu urudi udigi Disma wa Kimbokta, umzaski tu vizuri, utasikia ile voice, ile sauti ni ile ile. Sawa. Sasa Toxic ni kama kachai nini? Ka voice.
Akachai voice. Mka trend. Na Mungai Eve mka trend sana. Mkakuja kusema Mungai Eve aliwaacha.
Aya, pull up, tumerudi tena, unamrudisha. Hadi sijui kwa hivi video utamweka hapo, ajidigi, ako wapi, atushombo, ako wapi, ako piwa.
Mungai aliwaepa. Sasa wewe mtu ashakuweka kwa mtandao.
Alitoepa. Yeye kwanza na Trevor anaenda anatafuta mtu mfure.
Mtu asha
Sitorogi.
watu wanaishi after 2 years wanisa.
Mbona Madocho haishi?
Ngumi ni jamo, mliisha.
Mimi sikuisha.
Ah, si Madocho, naulizaje?
Ngumi ni jamo hakuisha.
Ngumi ni jamo.
Ndio maana Stupid Boy ali. Ngumi ni jamo. Tukitrend, tulitrend na hapana, tulitrend na Stupid Boy.
Mlikuwa watatu, acha niwaite majina. Dem Dead, Fully Dead. Welcome to Street Creed Podcast. Na Street Creed Podcast imeletwa because hapa ndio ma big fish wa streets watakuwa nakaa, tunazungumza na tunaongea. And as you all know, today niko na mtu mwenye mnamjua. As you all know, leo niko na msee mnamjua. Kwa nini? Because he's one of the greatest minds we have in the streets, pushing the streets venye inafaa, na mmemwona sana. And today tunakaa naye tuongee, tuweze kuunderstand politics za streets, tuweze kuunderstand mindset za streets, to understand entertainment, na tujue mbona bado hayuko kwa radio station ama TV station moja bigi sana. So today I'm having Madocho.
Omba taya.
Nakuaje my G?
Nikubie kabisa.
Welcome sana Street Creed Podcast.
Hello.
Number one, nataka nikushukuru sana because kukupata hata hapa time hakuna, najua uko very busy and all that, but uliniambia mana boss, because ni wewe nakuja, and I'm very very happy umekam hapa tubonge tubanje tuweze kuunderstand vitu zikoaje.
Bana bana. Mana boss kweli.
Nimeshukuru sana. So guys, subscribe na mob and mob conversations zitakuwa zinakuja in terms of vile vitu zinaenda, na hii mambo tunajifunza. Hatujakuwa na platform yetu, tumekuwa tukienda kuborrow platforms.
Si ndio?
Nikasema tufungue platform.
Na nadigi kwanza umesnadinariang tomo.
So
Venye inafaa.
Anyway, ijiintroduce kwa maybe anakuona day ya kwanza nini.
Deanza kwa kweli.
Sidhani kuna mtu anakuona.
Vula nilisepanga mpaka mayo. Wambataya. Siku zombo, Madocho ni wa Kanairo. Halo.
Acha nikwambie, nakuwa niko straight, lakini kuna text ulini text ile time nilikuwa na kudigi nikashinda umeniambia nini. Hii it's okay, we know you for the sheng and all that. You are creating very, unaweza, kuna venye tu una create mambo yako. Bro, ulini text kitu nikashindwa kusoma. Na mimi niko street.
Walai, tuichambue nini?
Nataka nichambue hapo. Ilikuwa tulianzia TikTok kwanza, nikiku link up, though I have your number, but nilianzia TikTok hapo nikuonesha, but then nafaa tukae chini tubonge tu understand vitu ziko aje. Ulinitext nini? Nataka nikuoneshe uniambie nini. Juu mimi niliangalia ikanilemea kabisa. Watu umekuaje so far by the way? It's been a minute sijakuona kwa menje sana ile sana.
Niko bie sana. Menjes pia unaona huo inadai hiyo consistency. Afula bado mimi ni mzing. Mapiki ni wanadai ma moments. Bado na baroda, kichele searching, maheta. Vula ni trick KasaBoss.
Wewe unakujanga unatoroka mtandao, inabaki watu wakuone, alafu one time unakuja una rise unavuruta mbaya
Na vuruta. Na nawavuruta.
kiasi. Ndio nimeipata. Sato tricky unazaski demalize inaweza kuwa tifin. Demalize ni
Sato tifi Ndemalize inaweza kuwa tiffin. Ndema Monday. Mandelize.
Hey, no, hapo umenipata. Nilishindwa rada. Hii ni gani? Hii mbona sielewi? But by the end of the day ikakuwa ni hivyo. Anyway, welcome to Street Creed Podcast. Sasa tutoke hapo, hiyo sinipate hapo. Welcome to Street Creed Podcast. Na umesema umekuwa uko busy sana, familia iko best.
Shukran. Wako bie, wako tiffin, fuli,
Unakuwa na wa junior wangapi?
Wambwegeje, Mlalezi na Kayutma.
Ka youth man. Bado area ni zile zile zenye tunakujulia from. Na park area gani ya?
Gota mimi si unanga mingi Kanairo naye ni ami.
Gota City. Unajua sisi tukikuona tunakujua. Kanairo yote uko kila mahali.
Mimi wakana.
Kanairo.
Lakini si unaona watu mamuocheza mimi ni East sasa headquarter huko Emba.
Headquarters. Before tuendelee, watu wananiulizanga kama wewe ni mnisa, wewe ni leader, wewe ni nani street?
Mimi ni nani? Mimi ni kabila yao.
Kabila yao fafanua bro.
Kwa streets kabila ni Sheng. Mimi ni Shengi. Mimi ndio Shengili. Si unaona hadi na ku text hapo tena kwa wa.
Ah, hilo ni ndamalize hiyo, kumbe ni mande.
Na unaweza siki kaza mimi nitakuwa na bunches tu vyoi mpaka nikuwe elder. Sasa mimi ni kabila yao. Kabila yao mimi ndo nashikanisha hizo makabila.
Zote.
Nashikanisha na zicoded coded coded na zidecode kwa kichwa yangu. Kila human ako na speciality yake na ya mine ni hiyo sasa.
So wewe si msanii, wewe si leader, wewe ni
Their language.
the language.
Their language.
So they speak you.
Yes. Madocho akana.
Wakanairo. Na bro, najua umeulizanga hii swali sana leo, sitakuuliza penye una coming up na kuandika hizo majina nini nini nini.
Ndio hiyo.
But wase wengi bado hadi mi wa leo kuna vile nilikuwa nasema sometimes uko unasema kuna reversing tunaonanga kwa wengine, kuna wengine wewe nilikuwa unasema unashikanishanga sijui ni Kiarabu sijui nini nini nini.
Ziko mingi, zilikuwa mpaka kuna zenye zinakatwa, kuna venye unaweza zi reverse, kuna venye unaweza zi ni ka draft. Unatoa hii word unaiweka katikati, hii unairudisha mbele, ile inakuwa nyuma.
Na si ufungue daro yako ya kufunza hizi vitu bro.
Halafu kuna sasa za saa hii za my emotion.
Hizo ni gani hizo?
Hizo ni matomo. Sasa nikikushombo
Yeah. Tanimaliza?
Ndio hiyo. Si mwana umeipata haraka haraka.
Ah, nimerada.
Hiyo ni manini tanakali za sau.
Za sauti.
Si unaona ni umeishikanisha haraka. Sasa acha nikuvurute kidogo. Nikikwambia swe
Hapo umenitupa.
nimekutupa. Nataka nikulete sasa mba hiyo.
Tomba hiyo.
Unaona umeipata hivyo, lakini mimi sijaisema hii.
Aha.
Mimi nimeisema ndio hiyo.
Ah. Ah. Na mbona hujaifikiria kufungua daro ya hizi vitu zenye ufanya? Because sikuoni mtandao bro, wewe channel yako una channel.
Music niko na channel.
Mbona uweki classes, class 1 2 3 4 5, msee anataka kufuata fuate.
Sheng ina evolve daily. Sasa kuna emotions. Mtu anaweza kuambia kitu fulani na emotion na ni Sheng, anamaanisha kitu fulani. Ushangae Ushangae huyu mjamaa.
But sasa huja monetize Madocho, unafaa monetize hii skill yenye uko nayo.
Sasa
How have you monetized it?
ndo nakushombo.
How have you monetized it?
Let me tell you, let me tell you. Take me slowly bro. Niko sombo tolo bro.
Nakupeleka mdogo, acha nikupeleke mdogo mdogo eh.
Ai. Digi. Unaweza sikia ni lugha. Lugha mimi ndo president. President bila vice president na imbo gine.
Ingine
Unafikiria hiyo baroda ni rahisi?
ngumu.
Si ndio? Na bado kuna watu wanakaza.
Aha.
Kuna watu wanakaza lakini ndo inatumika.
Sure.
Unaweza sikia kwa entertainment ya sahi, kama huwezi tumia Sheng, ngoma yako haiwezi trend. Hiyo ni surety. Juu Sheng ina involve wewe kumix mpaka kabila yako ya interior kuileta kuongea nayo Kiswahili.
Kiswahili.
Hiyo ni Sheng. Juu Kiswahili kitukuzwe, lazima uongee Kiswahili yote sanifu, which kama ni wa Kanairo hauwezi. Uta mix Kizungu, Kisapere, Kijaka.
Na mbona umonetize? Bado niko hapo. Juu sasa inafaa kuona tuonesha tunako how do you make money?
Sasa turudi, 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 turudi. I'm president, I'm president.
How do you make money? How do you make money with it, eh?
Now, KasaBoss spoken. KasaBoss is the company. I'm the president. President anatakaga nini? Kampani itamsukuma kwe.
Itasukuma hiyo ikue.
Yeah. Umejipea mboka basi.
So niingie.
Si ndio?
Unajua nimeleta kampani inajiita Street Vybez Talent and Media Hub.
So mimi nilikuwa na create ndio tuweze ku make sure kuna zile vitu pia tuna lack streets by the end of the day.
Si ndio hiyo?
Wewe pia kuna vitu mingi unafanya. So unahitaji wale watu wenye Docho ni aje, panga 1 2 3, set iko hapa, kila kitu, wewe ni kukaa tu.
Si ndio?
Piga piga piga, maliza, ingia. Mambo ni mingi.
Nimesepa. Ah, madresenge na una ni mauplata.
Hiyo nayo tutafanya. Kuna kijana anajiita MC Tokyo, mtoe Mombasa, nataka kupea kazi aweze kujua kukaa Nairobi.
Aha. Piga manuva.
Hiyo tutaipanga. So guys, Street Creed Podcast ni ya KasaBoss. Madocho nataka tumlete yake. Aite aje? Aite aje? Bas, hiyo ndio itakuwa intro part yake. Anyway, now on the serious matters as to why leo nimekuita. Nimekuita tuweze kubonga entertainment. Nimeangalia wewe umetoka streets, una understand venye si tuko, venye tuna grow, na tumekuwa na vitu mob za kuweza kuleta talents. Tumekuwa na ma freestyles, tumekuwa na rap battles, ilikuwa na pia kuna group ulikuwa una work nayo ngumi ni Jamo, mkaingia, mmekuja, tutaongelea story, mkakuja ikafika mahali kila mtu akaenda akapiga shughuli zake. How do you feel about entertainment from our side?
Sasa tukiri ya hii side yetu.
Kutoka hii side yetu ya street tu.
Digi, acha nikushombo kitu jamo KasaBoss. Unaona hapo top MP entertainment nini hapo top ni makanges wako hapo juu. Si ati mtutu ametoka Kanairo, ati mtutu street smart wake akaenda akakana fiasa hapo. Wale wote tuna media wako hapo ni makanges. Juu hao ndo angekuwa anafaa kufanya vitu na medi sahi. Unaona? Mimi kukua pahali siko ni mambo mingi mbwembwe.
But wasee wengi wanasema hao wenye tunawaita hivi makang'ethe, hao ni wao ndio wanafanya vitu, sisi hatufanyi.
Hawafanyi aje na talent ni sisi.
Talent ni nyinyi, mbona nyinyi talent yenu haionekani? That's what I'm asking, bro.
Juu
Wanaifinyilia.
wanaifinya.
Hao vijana ni wezi. Hao vijana ni drugs, nini?
Si mambo hata na si mambo na uwezi. Ni mambo na hao vijana ni wajanja, wanajiona wajanja juu wameishi Kanairo.
Kama shika nayo.
Ni mambo na hiyo. Ni mambo na ujanja na ufala.
As we get deeper into it, nilishaikuwa mimi nasukuma hizi ma battles, ma freestyle, nimeenda kutafuta sana wasee kama wasaidie vijana. But wasee wengi wana claim tu hao vijana wetu ni drugs peke yake, wako violent, hawaambiwi, hawafanyi nini.
Okay. Entertainment.
What do you think about it?
Entertainment. What is entertainment? Entertainment. Hizo vitu unataja ziko hapo ndani ya hiyo entertainment.
Girls, drugs.
Hizo vitu zote zenye unataja bda ziko hapo nditini. Unaweza sikia? Ikuwe ni madre, ikuwe ni maisradu, mafrumbanya, ziko nditini. Ikuwe ni manyang'anya, nditini. Ikuwe ni kitu yoyote yenye una medi mbaya, iko nditini kwa entertainment. Tusidanganyane. Hiyo ni full life. Ndio maana kina P Diddy wako nditini.
Wako ndani. Nang'aa.
Sawa.
Aha.
Sasa urudi uniambie Mnisa sijui ni madre, Mnisa sijui ni manini. Mnisa ni entertainer. Unaona? Anataka ku entertain. Unapata? Vitu zenye Mnisa ana go through ni mob sana, zinamdrag into hiyo kitu. Sasa unasema madre juu kichele anapewa, inapewa na management. Management ni slambuch, wana lambuch hiyo kichele za uwela. Yani mtu mwenye ako juu ya Mnisa, mwenye anafaa kurep Mnisa, Mnisa anafaa kukua hivi ndo tukule. Unajua hao wanaikula hapa, hawaikuli juu. Mnisa anafaa kuwa hivi ndo tukulange vizuri, hata kama ako madre ndio, si ndo tunafaa kukua tunamshughulikia. Unapata? Huyo Mnisa ni mtu atakula for long bila kufade haraka venye Kenyan industry iko.
But wanisa wetu wanakujanga kama wameanguka mbio miaka 2, lakini nasikia wanachukua 20,000 kuperform.
Haraka sana. Sha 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 sha. Kwa nini? Jiulize. Jiulize ni kwa nini, na si ati ni kuanzia sai, ni kutoka Kimbokita.
Mbona hawezi kataa hiyo mbao? Na hawezi kataa. Juu inasemekana senye una trend hausikii kitu.
Utakatana umekuwa furda.
Unaona kama sasa hii Mnisa trend.
Wacha nkushomba Kasa Boss.
Ako sawa, utamwambiaje 1 2 3 atafanya. Akishapiga trending, huwezi mwambia kitu.
Wacha nkushomba KasaBoss. Trending iko hapo juu, ni lazima kitu ifanyike. Na Mnisa akisha trend, anaweza trend anytime. Juu asha trend.
Asha trend.
So hiyo mneti tu iko tu hapo inangoja the right matrix ikuje imtrendishe tena. Digi Huo mnisa mwenye unasema hezi trend, akitrend akiambiliki ni kwa kila mnisa dunia mzima.
Akitrend ambiliki. Because niambie, mbona utrend kuanza kuitwa 10,000 10,000, uende unapewa kama hao vijana wetu wengi wenye walitrendingi wa inaitangwaje hii, hizo genres zilikuwa zinaitangwa gengeton.
Genge tu.
Wengi wanasikia walikuwa wanalipangwa na tei, wanakuja wanapewa 50K na wako group watatu wa nne, na hiyo time ni wako peak, wangekuwa wameweka do tuseme ni mita ni mita, lakini nasikia mmoja anapigiwa anaambiwa kujeni 100K, wakata wanapigiwa mwingine, mwingine anachukua hata 70.
Sasa unajua ni mbona sasa boss tunarudi si kwa mnisa peke yake. Hii kitu ni chain of command.
Lakini wakipigia mwingine huko anamuonesha tunaanzia mita
Unaona, utapata ule manager anaona huyu mnisa nitasema kaso, alafu anarudi anapea ule mnisa ile miti 10. Kwa hivyo mnisa anajua ni miti
10, but ilikulwa top note.
maids ilikulwa top notch. Ule mnisa mweke kama mnisa for that moment.
We umekuwa kwa music, tuelezee by the way, nyinyi mlianza, umeisha ama bado mko? Because tumesema tuishi uisha in 2 years.
Stupid boy si ulidigi huko.
Sasa nyinyi ni part ya wale watu wenye waliisha in 2 years.
Sasa
Juu mlikuja na moto bro, mlikuja na moto musically.
musically unaweza sikia hadi nilifosiwa na Wanyake. Wanyake who can tell you everything and wakudanganye na wakwambie. Nikajipata naimba, mimi ni muimbi. Nilijipata. Lakini agenda yangu kasa boss, unajua mimi nikitrend.
So huko mnisa
Nikitrend unajua mimi nilitrend juu ya nini? Kubanja.
Kubanja.
Na kubanja hardcore sheng. Sheng ya street sasa. Juu watu walishtuka, na hii ni sheng nigri.
Ni sheng gani?
Hiyo ndo kitu ilinitrendisha. Na nilienda viral dunia mzima, unadigi.
Sana.
Ilishtua watu juu ni kabila. Na hii kabila mimi nilikuwa natrendisha, ndo nataka nikurudishe. Manager wangekuwa. Ushasikia manager mbato. Wangekuwa watu wa Riang. Msee, hiyo time hii kitu ningekuwa Yola, ningekuwa nairiaulia
Baya sana.
mbaya sana. Lakini huku kwa nini wanaona docho ni gwachi, cheuzaga gwachule, hapana, hata bilika nini, hata kuli.
Hawataki kuona hiyo. Si ndio hiyo sasa ina presentation.
Unaona inakaa hivi presentation
Does it mean tumejipresent mbaya kwa community?
ni juu makanges wako pale juu, wenye wako pale juu wametoka Bungu, wamekuja wamekuwa ndo wenye wamesimama juu ya stra. Anaona yeye ametoka fur, lazima uanze from scratch ndo ufike juu.
Ndio ufike huko juu.
Hiyo ndo mentality wameweka.
We nani ati unataka kuja hapa na ulikuwa kwa streets?
We nani ati unataka tu kukuja? Hiyo ndo menza jango. Na haiwaki hivyo. Haiwaki hivyo. Matrix ya internet ni noma. Watu waache kufikiria kimeds ya human beings. Hiyo ni kuweka mtu into slavery mode. Unadigi?
Na sisi kwani hatuwezi jipresent in a way that itabamba the whole community? Baki msee akitrend, for example venye ulikuwa umetrend, it's so easy uitwe mahali hata uambiwe kama hapo ukae hapa, because tunaona ni msee tunaweza mpanga, tunaweza muambia, because umesema wengi wanaogopanga, huwezi panga huyu youth.
Si ndio? Na unaona
Hatuwezi jipresent poa.
tunaweza jirepresent juu tayari. Unaona pia uko na hiyo meds. Hiyo meds ushamwok nayo. Tunaweza jirep juu tayari tunajirep. Kuna ndo maana mbogi gani inaitwa goons wengi? Si ni Islam.
Eastlando ya.
Hao ndo wanaitwa goons, which ni kuchomea mayut jina. Goons hadi ukiangalia kwa dictionary, ukiimbachua tu sahi kwa dictionary, ina mean gangster bro.
Sure.
Unaona? Ina mean a bad word in the vocabulary, ina mean a bad word.
Before tuingie kwa hiyo goons, kuna point sitaki utoroke.
Unaona? Sitoroki.
Watu wanaishi after 2 years wanisa.
Mbona madocho haishi?
Ngumi ni jamo, mliisha.
Mimi sikuisha.
Ah, si Madocho, naulizaje?
Ngumi ni jamo wa kuisha.
Ngumi ni jamo.
Ndo maana Stupid Boy ali. Ngumi ni jamo. Tukitrend, tulitrend na hapana, tulitrend na Stupid Boy.
Mlikuwa watatu, acha niwaite majina. Stupid Boy, mkaingiza kuna Pingo pale na Lietin.
Pingo na Lietin. Ndio hiyo musically.
Nani aliwaleta kwanza pamoja hivyo waine? Ni wewe?
Si huko tu Mbogi, huko tu area.
Mlichochanaje tu sasa tukue wa hivi waine? Ilianzaje?
Stupid alikuwa anaimba. Zaski. Stupid ndo alikuwa muimbi.
Ule ni freestyler ule.
Ria.
Akina Pingo hawakuwa freestylers.
Akatag nani? Pingo alikuwa freestyler wa area pia bado ni alikuwa mnoma. Hadi mmemzaski ni mnoma.
Yeah.
Sasa Pingo na Lietin bado unadigi.
Na Lietin wote walikuwa wanisa.
Waimbi area. Mimi sikuwa muimbi.
Sasa juu Stupid ametrend na uimbi, ikabaki Gota City inafaa ikuwe group. Unaona? Hiyo time
Nani alikamna hiyo idea ya group wewe?
Si mimi.
Wewe pia uliitwa kwa mix.
Na ikabaki juu ni maboys wa mimi, wacha tu tuwa support. Nikaforsiwa Docho, imba imba imba, nikajipata nimeimba. Unaona?
Madocho umekuwa ukitrend hizi mambo za Sheng, come. Siku pia umetrend, come. Letini wewe tunaona unaweza imba, kuja.
Come.
Pingo, come.
Come. Kuna anaitwaje?
Mkakuwa team.
Anaitwaje? Acha tupatiane tu ma credits pia. Vaga.
Vaga.
Vaga kakamoki.
Vaga akakuwa sasa ni manager.
Kwa ni manager. Wakamwok Afro Royalties. Wakamwok Mbogi. Bado walikuwa noma. Meditation zao ndo zilikuwa wrong.
But waliwatengenezea ngoma, ile ngoma yenye fulani yenye ngoma zilikuwa kali, hadi video walijaribu sana.
Ngoma zilikuwa noma. Na ndo nimekwambia. Ndo nakwambia wangekuwa wanoma, unajua bado usiwahi medi ati umseana huo kitu. Unaona? Usiwahi medi hivyo kwa human being, usiwahi jaribu ati huyu ni kakange sakata, hata usiwahi medi hivyo. Walimedi hivyo. Na unajua
Aje, kuli waliwatolea ngoma ngapi? 3, 4.
ngoma nayo walikuwa zitoe tu, walikuwa wanataka pia
Na nyinyi mlikosania wapi kwa do? Najua mentality ya kichele.
ni kichele, ni kichele.
Kweli ngoma 3 4 zinaweza leta do mingi hivyo hadi mkosane.
Contract. Sikia contract kasa boss. Unaona kuna vitu bado zinakanashi wanisa.
Na ndio mnaanza.
Contract.
Na nani alileta shida? Ni wewe? Nataka kujua nani
Mimi nilidigi contract hivi nikadigi zero mileage ati nini nini, nikaruka.
mlikuwa mnapewa percentage ngapi?
Si niliona kila kitu ati ngadua hakuna percentage.
Ngapi percentage? Si karibu 40. Mnafaa mpewe 40 kama wanafanya kila kitu.
Sasa ilikuwa imewekwa ka 40 utalipwa ka 40% kwa kila show ndo walikuwa wamedai.
Inafaa kwa kila kitu get 40%. Na mgawane mkiwa wanne.
Sasa hiyo time walikuwa wameweka hivyo plain hivyo live live.
Na mgawane mkiwa wanne.
Niko na hiyo contract pia mimi naweza kutolea, nikutolee nini?
Na si inafaa hivyo Madocho, si inafaa hivyo. Si inafaa hivyo 40%. Ulikuwa unataka ngapi?
40% kwa mashow, cheki kwa mashow.
Out of 100. Kila mahali distribution kwa show.
Ilikuwa kwa sasa hapo unaona hiyo ilikuja mimi ndo nikaanza kuleta kwa contract, ilikuwa inasema 100% wale wase wako na kila kitu, royalties zote 100%.
Na si inafaa hivyo kama unafanywa kila kitu. Sasa wao ndio walipe.
Sasa hao ndo wanatulipa kama si ni wafanye kazi. Nikaona zizi wafanye kazi aje? Kani mboka tuko kampuni si wo.
Wote. But huwezi kwa kama.
Kani 40% 60% iweke plain site hapa.
So unataka kuniambia kwa contract yako ameandika artist 40%, company 60%.
Nisa hako ameandika hivyo venye unataka kuisema, hako ameandika hivyo. Niko na hiyo contract naweza kuletea wewe customer.
So ni but acha nikuulize, walifanya audio ndio wamelipia?
Audio walidu audio.
Wamelipia video. Wao ndio wamefanya?
Video ai, wacha nikushombo. Video sisi ndo tulikuwa tunajilipia.
Aje sasa na nakumbuka nikiona video mkisema ni wao.
Mimi na kushombo video tulikuwa tunakanja mitikinde, tulikuwa sasa hiyo tunavuma digi, tumetrend kila, si ndo keki, si ndo
Ulilipia how much? Aje. Channel ni ya nani? Ni yenyu ama ni yao?
channel hao walishafungua wako nayo huko. Sawa? Mi channel yenye niko nayo ni yangu.
Hadi zile okay.
Madocho wa Kanairo. Nimekushombo. Hiyo group ndo ifunguke. Ilikuwa ni mimi na support.
Wewe ukachocha vijana wakuje tukue pamoja, wa support waende.
Mimi nilikuwa ni wa support.
Kukuja contract ikachapa ikaribika. Sasa wewe kama leader mbona
Mi kwangu, mi nikawaambia digi digi digi, hiyo contract mi sitaki kui.
ukuwa shikilia tena vizuri na wasonge, umsonge nao?
Ndo nakushombo kuna mbwembe bado. Mi kuibutuka, mi nilisema kimi.
Kiwewe.
Nikaambia manisa, mi venye nimeimaso mimi sitaki kuisa. Nyi mkidai kuisa nyisa hii nini kivyenyu. Ikakuwa hii Gota City haiwezi piga mboka bila mado.
Madocho.
Unaona mimi ndo nakaza mboka. Kwa nini nakaza mboka na hawa ni wanisa? Mimi naongea.
Si wewe ndio ulikuwa una trend sana.
Zi, tulitrend na Stupid Boy. Mbona Stupid Boy alirudingi tena ka trend?
Eba. But unajua pia unafaa understand mkitrend kuna venye mnachukuliwa. Hiyo venye mlikuja mmeji package. So ukitoka hivi na ka boring kidogo.
Unadigi hadi kwa hizo mangoma za kwanza nilikuwa naongea.
Hata ungekuwa tu ungekuwa unatokea tu ungekuwa unatokea kwa video basi.
Hivyo ilikuwa sawa.
Na hata venye ulikataa contract ungetokea kwa video.
Hivyo ilikuwa hivyo hadi nilikuwa natokea. Nilikuwa natokea.
Na unawapatia ile sauti, mbona hutaki kuwapea hiyo signature?
Nini? Hiyo ni ya mine. Hiyo ni ya mine.
Lazima ulipiwe.
Unadai nige hadi kidogo.
So pia unataka kukubali pia nyinyi mliisha basi.
Kwani watu ubaki? Si watu ishi.
So si unaona makosa ni number 1, nyinyi mlikataa kutumika.
Na wale.
Mngetumika mjulikane, alafu sasa mubaki.
Digi. Mimi siwezi paka hiyo.
Na venye mlitulianga ngoma moja kwanza ile Stupid Boy mmemvalisha sijui ni
Najibaga jag, wewe uliona mpaka Meja aliku.
Ajiba kilikuwa ni deadly.
Ulidigi aliwavuta wa?
Mbaya sana wote.
Stupid alikuwa muimbi na bado ni muimbi na ni mdeadly.
Na mkashindwa kummanage. Na wewe nitakuwekea shida kwa nini?
Mimi huwezi niwekea shida juu mi tayari walikuwa wameniwekea ndimu, wameniwekea ngoto.
Because wewe nakuonanga ukiwa 100%, wewe unakuanga 100% sober, unakuanga una understand kenye unafanya kwa maisha, una move vizuri, uko na familia, uko mboka, uko nini.
Si ndo maana kukana.
Bro, ulishindwa tu kuweka kina Stupid pamoja hadi wanapelekwa kwenda kunini, inaitwaje?
Bro, hadi wewe wacha nikushombo kaka boss.
Kwenda kupelekwa hii stuff ya nini?
Usijifanye hapa ati wewe ati enjo hapa. Digi, wacha nikushombo. Hadi kwa familia yako kuna yutu wako, yo, hata bro wako. Kuna mwenye tu anakuanga na uaganisi zake akikuletea zake zake mnachorea.
Mnachoreana kiasi.
Ndio vioi. Hakuzaski.
Makosa yako na Stupid Boy ni Stupid Boy anajijua na wewe unajijua na mjuani venye mnaenda pamoja.
Ndio.
Kila mmoja anajua venye anataka na iye haiendi pamoja.
Si ni ugeto bado usisahau.
Mnaleta ugeto kwa mboka bro.
Ndio maana kunafaa kukuwa na manager mwenye anafanya hii mboka yote.
Because
Hii ukiniwekea ati mimi, ati mimi.
acha tu si wewe nakuwekea ngori, but nakuwekea ngori kwa nini?
Mimi siekewi ngori, uniweke ngori. Nimeruka hiyo ngori.
Hiyo ngori umeruka. By the end of the day lazima mu understand kama ni kitu inaleta ganji, lazima tupate away.
Nimeiruka warai. Ai.
Na hiyo na sign, that's why we have this podcast Street Creed, because vijana wengi wanatuzaski.
Yeah.
Lazima tukuange na way, hata kama wewe unaona huko, mwingine anaona huko, what is best for us. Sijui kuna ni get. Ukiona what's best for us, hiyo ndio tunaenda nayo. Juu mko mmeleta ngori fulani, unajua sasa wewe na timu yako na Mbogi Genje mlikuwa mkuje mkue pillar ya music streets. Alafu nilipenda venye nyinyi hamkwenda direct.
Tulia kwanza, ora vibe. Tulia nikupige pose. Mbona pia Mbogi Genje ati nini? Wameisha ama hawajaisha? Hebu ni shombo.
Hawajaisha.
Hawajaisha?
Hawajaisha.
Ai, wewe ni shombo.
Wametoa ngoma juzi.
Ni sawa, lakini wacha nikushombo.
Wametoa ngoma juzi inajiita Demon.
Hiyo ai, digi.
Demon.
Wachana na Dimona. Dimona hata utumochoe Dimona. Hiyo ni Dimona za digi. Kwa ile anti credibility, wacha tu nikuambie ukweli, wameibugda, wameisha. Juu Toxic alikama kawafagia na sauti ya nani? Smaditing. Digi. Wacha nikuambie kitu pia wewe hujaiambiwa kitu.
Niambie.
Sawa.
Niambie nisikie.
Toxic ukimsikiza vizuri, umzaski tu vizuri. Alafu urudi udigi Disma wa Kimbokta, umzaski tu vizuri, utasikia ile voice, ile sauti ni ile ile. Sawa. Sasa Toxic ni kama kachai nini? Ka voice.
Akachai voice.
Akaenda na si ati nasema alichai, lakini hiyo wave alienda nayo.
Na.
Enye Disma ndo wa Bakmanyu tena tena jikulo penje. Wakiwa hivyo Mbogi. Lazima like Asabos watoe kitu deadly. Waende kidato. Wallahi billahi ndo wa trend tena warudi kwa mbulu. Lazima waende kidato.
So ile dimono haiko bado.
Wachape kitu ngori. Dimona ni Dimona, Dimona tu ni madimona.
So unataka kusema kijana mmoja aliosha group ya wase watatu. That's what you are trying to say. After copying one of them.
Ai, si ukisema vioi ni vioi.
After
Kama mtu ameoga ameoga. Unajua ukioga umeoga. Kuna kuoga, kuna kuoga na Zaski, Zaski, tulia, tulia.
Mbona umekuja kushikisha Mbogi Genje handball na tulikuwa tunaongelelea nini?
Zaski, unaweza oga, unaweza oga mara mbwegeje pia.
Unashikanisha pengine hii sasa
Unaweza oga dirty na unaweza oga soft kabaridi kawarm.
Wao walikosea wapi? Basi si nyinyi mlianza kuharibia kutoka mwanzo zile mascenario zenyu huko
Si tuliharibia wapi? Mbona walijifanyia? Usiwahi Zaski ati ghetto youth.
walijifanya. By the way, tusiongelee hiyo story. Wewe kwanza tukiongelea hiyo story kidogo, acha tufufue vitu kidogo zinaweza wasaidia. Wana
Ufua, lakini tulisameana, ni maarifu wa mi.
inaweza saidia watu watoe mziki na isikike. Wewe ulikuwa unakosana na kijana, ukaleta mbwembwe mingi, unaenda kufinyiana sijui nini.
Nini? Sisi ndo tulianza.
Mbona ulianza hiyo mambo?
Si ndo tulianza hiyo vibe.
Nani mabeshte wako?
Hiyo vibe tulianza.
Unaona ulifunza vijana wengine tabia mbaya, juu niliona vijana wengine pia wanatresiana.
Si ndo tulianza na tukaidimu.
But sasa ilifufuka.
Tulianza na tukaidimu. Tukapelekwa za ki, inaitwaje? Za ki vibes na ki mavoda, mavado, sawa? Tukawekwa hivi za.
Ile yenyu imepita vibes na kina Mavado. Wewe ulienda kuchukua kijana wenyewe huko, unataka kumchukua chukua live.
Ilikuwa hiyo sasa. Zaski ndo tu reconcile, ndo tu reconcile.
Mbona mkufanya public
Public appearance. Si utatudigi tu kwa mamdavi, utatudigi tu.
reconciling? Siku moja nitawaika hapa Mbogi Genje hapa na wewe.
Tuna banjeza. Inadisi azidi maarifu.
Vizuri sana.
Iliwekwa tukawekwa, unajua ilikuwa imeanza kuleta hiyo vibe.
Lakini bro, kidogo acha nikuulize swali nishaitaka. Nataka kuuliza swali kidogo before, acha nicut short. Nataka kuuliza kitu. Kuna video ishai trend. Sijui kama ishaongelelewa. Nikaona hiyo sasa nakwambia kile mimi niliona kwa video. Akina Mbogi Genje wakakuja area yenyu. Na wakikuja gari zao zilikuwa ziko place fulani.
Then nikasikia wasee wakitoka sasa side yenyu. Na kidogo nilisikia ta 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 huko nini. Watu walikuwa wanapiga mabati ama ni live.
Sasa unaweza pata hata ni panga ilikuwa inachapwa chapwa hivi inatoa vumbi kwa keja, unadigi.
But hailii kama mabati. Tulishangaa, tulishtuka sana. Juu after hivyo zile gari zilipatch.
Uko sure ni si taya ili basi? Juu mi walai siku za wewe ni za siku wapi?
Niliona hiyo video, nakumbuka ilikuwa usiku nikiona video. Vijana walitokaga na ilikuwa ni mbaya. Walikuwa wamekuja kuwa trace.
Mbaya nayo ilikuwa mbaya mayut.
Walikuwa wamekuja kuwa trace sasa.
Ilikuwa mbaya. Huwezi trace ati youth kwake kwao, hauwezi.
Hiyo ni mbaya.
Kanairo hakuna youth utaenda kwao umtre.
But kuna wengine tuliona juzi wakitrace wengine kwao. Unaona venye
Hiyo ni ukang'ethe. Kwani wana traceana wapi? Buru ni pali pa kutraceana hapa.
si nyinyi ndio mliwaharibu.
Ai, Buru hapa, Madoni hapa.
Mnawaonesha
Hapa ni kwa mabombe.
waingie chuo ndani.
Digi. Ile tu chauela ati utoke hapa K uende wapi? Dhare. Itakuwa mbaya. Unadigi.
Sure.
Na sasa si tulileta na hiyo vibe tena tukarudi tukaitoa.
So yenyu ilikuwa ni mambo ya vita, but ilikuwa kuna some friction.
Tulikuwa tunaonyesha mbogi.
Acheni mchezo.
Tulikuwa tunaonyesha viewers and subscribers, audience venye street inakuanga. Ile yetu ilikuwa kipindi Kasabu.
Lakini na nyinyi uliona ilikuwa kipindi?
Juu tulikuwa tunaonyesha yani hivi ndo reality kwa street kuna kuaga hivi.
Iko. Mkakosa manager. I wish mngeniita nikuwe manager niwachoree hiyo kipindi mwaka mzima.
Tukakosa manager. Kipindi yetu ilikuwa imevai. Kipindi ilikuwa imevai lakini
Lakini nyinyi ndio mliharibu kwa cha kutoa ngoma.
tena
Full degree ikakuwa mbaya, nyinyi mkakuja mkatoa ingine mbaya.
mbaya monchoka.
Monchoka.
Ai. Saizi iko mingi unaona zina sasa nani kila mtu anatoa ngoma mbaya.
Kwanza pale inaanza asubuhi pale.
Sasa kuna watu wengi.
But Madocho wewe ni mjanja sana.
Kuna hadi wa Coast umewaza
Hii story ilikuwa venye ngumi moja iliisha, sijui venye imeturn ikakuja pia nani waliisha Mbogi Genje. Kwani unataka muanguke nyinyi wote wawili bro?
siri ati tuanguke.
Na hamwezi rudi.
Ni Kenyan industry inaangusha wanisa.
Hamwezi fikiria kurudi ama wewe mambo ya kuimba uliacha?
Kurudi tunarudi tu juu Menjo ilisha tudiglo. Hata sasa hii tukidai kutrend tuna trend tu.
Hamwezi fikiria kurudi. Sikatai, na ndio nasemaje, huwezi fikiria kurudi. Naonanga Pingwa kwa mambo zake, naonanga huyu kijana mwingine na si yeah.
Pingo ni family man kwanza. Ni youth mnoma.
Simweke na si ushikilie stupid boy kama wewe sasa. Au make sure anafanya audio na video.
Ha? Hiyo tena unanirudisha kwa wimbi. Mimi si mwimbi bro.
Si usimbe, umshikilie. Mbona nyinyi mnataka stupid boy ende ashikiliwe nje na wewe uko na hiyo capability?
Nimfanye aimbe.
Si mko na MCA, hamna MCA kwenye ma MP.
Sasa mimi Mbwakni. Ahai, mimi nitakushombo.
Tuachie hapo hiyo story. Tuachie hiyo story.
Mbwakni wote wagani.
Mka trend na Mungai Eve mka trend sana. Mkakuja kusema Mungai Eve aliwaacha.
Aya, pulo tumerudi tena unamrudisha. Hadi sijui kwa hivi video utamweka hapo, ajidigi, ako wapi, atushombo, ako wapi, ako piwa.
Mungai Eve aliwaepa. Sasa wewe mtu ashakuweka kwa mtandao.
Alitoepa. Ye kwanza na Trevor anaenda anatafuta mtu mfure.
Mtu asha
What is the use of being mfure? Ati mimi ni mrefu. So what?
Acha nikuulize swali.
Haiwezi, angebaki na sisi huko chini.
Mungai Eve walienda oh.
Pali alianza kutrend huko.
So mtu mrefu nimeelewa sasa. Sasa nyinyi wewe unasikia vibaya juu sasa yako na nani?
Sisikii vibaya.
Anaitwaje huyo mtu mrefu huyo?
Sisikii vibaya, hata sisikii vibaya.
Anaitwaje? Goliath wa Bungoma.
Hata sizasikii vibaya.
Na nyinyi mliachwa kwa ground na nyinyi ndio mliwaleta.
Si tuliachwa na si ndio tuliwale.
Mliwaleta mtandao ile.
Wakiwa makanges wawili wanapendana. Mimi nakushopo.
Hiyo time kwanza nakumbuka venye mliongea nini nini nini.
Walikuwa wanalombotoviana mbaya. Si ndio tulikuwa ma bodyguard, tunawa protect.
Ati sasa mlikuwa mnataka kichele baadaye.
Si kichele, kichele gani? Kwani tulishaitisha kichele?
By the way, mbona mliwakubali hivyo rahisi kwa streets? Na najua ikwangi rahisi nyinyi kukubali wase.
Digi. Wacha nikushombo. Pingo alimukingi na hiyo vibe Mbogi Genje. Mimi nilikuwa na madhongo juu Mbogi Genje yenyewe. Tulikuwa tu tumemapiana ni machaji. Chaji wako akikumapi, unaona pia mimi wewe, wacha nikumapi basi tumapia tumalizane.
Tumalizane hiyo.
Si uko hapo juu tunapanda hiyo juu tukue the same. Hakuna ati uko juu solo.
Alafu juu nini nini.
Nikajimapinisha Pingo kukam. Yali kam na Mungai Eve wakiongea content tofauti na yenye niliwapatia.
Okay.
Hiyo kuwapatia nikaambia Mungai Eve, wewe kesho utaenda uniambiaje? Yesu wako amekuokoa. Juu unaenda kutrend utashangaa.
Anakuwa
Walai bilai nilimshombo.
before it trend.
Before it trend nilikuwa nishamshombo juu nilikuwa naona huo hii kitu ni keki kitu nimemgea.
Alafu si ya wengi.
Si ya wengi. Aka viral dunia mzima KasaBoss.
Yeah, alienda viral hata mimi nilimjulia hapo.
Dunia mzima. China, Thailand, kila mahali mpaka Mayu. Juu ya kubanja she.
Sha.
Sasa Mungai Eve ndo alikuwa kwe mjanja kama tugathe tugrab jeni hivi kitu amedu na mtu mtoto.
Huyu Trevor sasa si Mungai Eve, Trevor sasa ndo alikuwa
Na hiyo si unaona walienda wakadandia.
ya Mtol ni juzi, hiyo yenyewe ni ya kitambo. Walitoka hapo wakaenda stori za kina Eric Omondi pale, wakaanza kuona yeye kukaa na nyinyi street kidogo nyinyi.
Walidandia. Unadigi. Ni ufambatala na si ndo tumewamoncho.
Aha. Mamonchoa.
Sasa hiyo ako wapi?
Wako mbali sasa ndio na Trevor hajarudi chini.
Acha mbali.
Trevor sasa ndio anasimamia mambo ya sijui nini ya.
Muulize sahi, namuuliza. Na acha na Trevor ni sawa. Huyo mwinengi namuuliza, ako sawa? Mentally are you okay?
But acha nikuulize, yeye alikujia content mkampatia.
Stability.
Shida ni nini? Una mdai nini? Sasa tuseme, acha nikuulize, na mbona machungu venye aliwashika?
Sikumdai, mi hata simdai. Mi the way. Show us the way, your ways.
Sasa nikuulize sasa hii for example, acha nikuulize, acha nikuulize.
Wewe unataka kutukuja kujua kuvuna alafu udai kushare kuvuna.
Acha nikuulize. So sasa tumefanya interview, uniingize kwa map na hii interview. Kuna kitu unanidai?
Siwezi kwanza kukuingiza juu huko kwa mama. Yeye una banja.
Katai, lakini nasema ile heshima nimekupatia univurute zaidi.
Example. Z KasaBoss, acha nikushombo.
Utaniwekea lawama nisipoongea na after 2 years, after angalia unipigie simu after 1 month nikuoneshe sidai Madocho, mimi niko busy kiasi, wacha nitakupanga next year.
Hata in your humanity, in your humanity, Digi, in your humanity, Zaski, in your humanity. Mi hata sina mambo na business yako ati busy.
Utasikia vibaya.
Digi, kuna pahali kuna digi tu docho hapa anaweza piga shughuli. Unaona?
Muingize nini?
Kuna hizo. Mi sikudai anything, lakini kuna ile by the way ule jichami anaweza kuwa unatupa mkono.
Juu mimi nilishangaa. Arudishe tu mkono ile ya vijana sasa.
Wewe ya street hivyo ndo tunang'ama.
Wacha tuwashikilie hata audio kama 6, tuwafanyie video 6 kwanza wasimame kiwao, alafu tuwapele.
Mimi si mnisa wao.
Anasema hiyo time kama group sasa, kama group.
Hapana, wewe pia unitana kivyangu.
Ulikuwa unataka kushikwaje? Kiwewe.
Nao kivyao. Wewe mbona unaniingiza kwa mbogi rahisi?
Si mimi nakuingiza juu ulikuwa kwa mbogi hiyo time.
Juu nilikuwa pia mimi nataka hii mbogi pachi. Hii ni vibe nimekushow.
Wewe ukitokezea hapo na ile
My youth, nataka nitokelezee na pia wewe utokelezee. Lakini wewe ushikwe kivyako, mimi nishikwe kivyangu.
ai Mungai hivi hiyo time ametrend sikatai, but maybe pesa iko mingi hivyo.
Si pesa, wewe pia una wewe kwani wewe ni nani?
Awashike tu kwa mtandao yani. Nieleze nielewe.
Ni nani wewe? Digi ujangu.
Niambie akushike vizuri.
Digi. Si lazima nishike vizuri KasaBoss. Hebu ni shombo kutoka tutoke mpaka pali alienda. Ali make moves noma sana.
Sana.
Akichukua pia mbogi zine. Lakini juu watu kukaza huko juu. Umesema wanaangalia ile ni street, wale ni watu wa street. Wale huwezi wasaidia, wale ni vichwa ngumu.
Wale no.
Yeye juu alimuoka akakuja akaona content akajua yenyewe ile content imevai. Juu alikaa hapo akidhokomanga hiyo content. Angerudingi tu arudishe mnoko, rai hata nini nini, ndio hii.
Ndio.
Hivyo. Kwani hiyo ni ngumu kusema?
Okay, tuachane na sai. In the meantime tumetoka hizo, so off that kuna kitu tulikuwa tumeanza kuongelea na ina affect streets na wewe ni part of it.
Yeah.
Hiyo time yenye mkimove hivyo venye mlikuwa mna move, wasi walikama wakaanza kufeel this no politically sai kuna hizo temperatures zimeanza kurise na vijana wetu, because wewe ni part of street na wewe ni part of somebody big kwa street.
Oh.
Vijana wetu wengi sasa wameanza kuingia mambo ya nini inaitwaje ile ugunism.
Ugunism.
What is this ugunism?
Si ugunism ni uthug. Ni ugangster.
Ugangster. Vijana ghetto wamekuwa magangster, streets wamekuwa magangster mbaya.
Wamekuwa gangster, wanajiadvertise vula.
What do you think about it?
Ati I'm a commander in chief of Goonism. What the hell? Bombo clan. Hiyo ni uwaga. Huwezi jiadvertise ka gwangi. Kitu yanzakwa. The only area Kenya peke yake ndo tunakuja kujiadvertise ka gondi. Magangster. Ati si ndo mayouth wenye si hufanya baroda chafu.
Na sahii kwanza nasikia ni clicks kadhaa bro. Streets unaona sahii kuna street unapata mtu fulani.
Ni sawa. Kila area dunia mzima iko na macliques. Hatuwezi shinda South Africa ama tushinde wapi? Brazil na digi.
Una feel ni kitu inatuharibia jina sana.
Inatuharibia jina juu tayari kukiwa na commander in chief of Goonism. Wewe kaa youth pale area.
Nani wanajiita commander of chief of Goonism? Naona ama wewe unaongelea wale wase wa bunge, hizi mabunge, hao wanakuanga serious wakisema commander of chief of Goonism.
Chana la bunge. Ai. Si ndio?
Magunzi wa gani, chief wa gani?
Ndo nataka nikushombo.
Ama ile ni mtandao tu.
Unaona samneti venye inawaka, mtandao venye itawaka. Yakishaji advertise hivyo, Amejiadvertise pale area juu akona following, utapata akona following, akona likes, kuna watu wanapenda hiyo vibe. Good or bad, ni publicity.
Sure.
So ushaji advertise ka commander in chief wa goonism. Pikini huko area, ghetto youth anatoka amesafa, ye kwa kichwa yake kitu anamedi ni goonism, nataka kuwa commander in chief of goonism.
Na sasa hiyo goonism wasee tunajua wasee hupigwa ma 2K, ma 3K, ma 1K, wanaingia tao.
Unajua pia society magongoro, oh.
Kama kuna huyu kijana nimeona juzi amefanya mambo, ameshikwa akiwa peke yake. Huyu kijana oh yeah, akiwa solo.
Naenda kupanguza pupu peke yake. Ai. Kwani kuna pali ita affect billionaire mahali ati amekaa? Kuna pali ule jamaa amejipin maloya re hivi.
Na ni nini nafanya kijana atoke mtaa kama pali tuko sahi? Imagine thao ifanye nitoke hapa nifike tao, nipigane na watu alafu nirudi.
Chele tayari tayari kichele kwa street. Ai.
Haifiki huko chini.
Nikawa watu wameenda vichele zao kwa ke.
Jeje.
Kichele haitembei. Youth hajaandikwa mboka, ana kitu inamletea kichele. Unaona? Youth anategemewa, labda ako na pikini, ako na mama. Mama anadai nini? Kupiga lumbu tuku. Pressure. Youth nakwambia ghetto anaanza ski pain mob sana. Unafikiria hata enda hizo goonism na usha advertise kwa TikTok. Mimi ni commander in chief of goonism, naweza kuletea hapa. Ukisikia goonism na unajua anajua, unajua goonism wanaenda wanapigwa 1 million.
Politician amekuja amekelea. Ita vijana so.
Wanagawana vula. Unajua pia mentality wa youth akisikia hivyo anaona wenyewe goonism itapewa ile kichele. Ile iko bana.
Na tunaweza fanyaje ishe?
Si ni kukuwatuma anti-goonism.
So wewe sasa ni mtu anti goonism.
Mi kwanza unaweza sikia nilikuwanga mtoto wa kanisa. Nikarudi kwa mtoto wa msikiti. Yaani mimi nimekuwa tu mtoto wa religion.
Sasa uko kwa msikiti ama uko kwa kanisa?
Mimi ni mtoto wa religion.
Okay. Wewe Kanairo uko kila mahali.
Sikuna laana Mungu na God na nani, niko hapo nditi.
Kwa kuishi Nairobi ni kila mahali.
Na
Wewe ni mkubwa wa Nairobi. Kwa languages uko na language yako. Kwa religion pia wewe uko kwa kila religion. Pali God yako.
Mali God ako, niko hapo.
Pali God wa ukweli yako.
Bora tu God ako involved, niko hapo nditi, hata iko India. Hapo.
So hiyo goonism tuseme tu haiwezi isha.
Inaweza isha. Unajua society pia ni venye unaimold.
Sure.
Na juu hawa mambwakni wetu hawa bwako hawa. Hakuna mbwako mbigi hapo ati mfisa. Hakuna mtu mfisa kwa hiyo department ya politics. Anaku mtu mfisa. Hao wote ni mabombo klat walai.
Wewe ukisema hivyo tushai kuona na Babu Owino.
Ni mabombo klat. Na Babure na ni arifu yangu. Kwani nitaringa? Mbona nikatai kuringa?
Na ulikuwa unapeana, ulikuwa na Bob, nilikuwa naona watu wakipigwa bob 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 bob, ama ilikuwa tutu.
Naringa juu ni arifu. Kwani yake arifu yangu unasikia hakutupiga bobo. Mimi alinipiga kanichwe. Juu mimi ni arifu.
Nasema hao wengine si wewe, wewe uko kwa line ukipanga. Wewe ulikuwa na vijana wengi wanapewa do. Ilikuwa sio ndio goonism inaanza hapo.
Hiyo tu iko goonism. Yaani MP wetu alikuwa amekaa mkuturidhi kichele kama watu wake wa youth.
Na ile kutembea tu akasema vijana si ati mkuje twende mahali.
Afula mimi ndo nilimtag.
Okay.
Oya, ni aje arifu? Wewe ukiita arifu yako na ako na kichele, ako na squench, amekaa kunitolea form. Na niko na maarifu wangu hapa. Unafikiria nitakata umtolee form? Sasa nipea yame. Alafu anawagawia yeye.
Nimeona kuna tournament ya pool. Si mwambie kuja tu support kwa yetu za battle. Tunakuwa na battle na tunaleta Street Vibes League ni ya Nairobi yote. Kutakuwa ma artist wana rap, ma spoken word artist, ma dancers and all that. Na tuna sponsors. Tuitie Babu Owino kama ni rafiki yako.
Babu Owino, are you injuring?
Akuje tu atusaidie, atume kile tunaweza taka tusaidie nayo ni hiyo nini inaitwaje prize ile mtu anashinda huko mwisho.
Unazaski? Oh, hiyo after price, grand price.
Hiyo grand prize, grand prize, na tusaidie tu kidogo kuiofficiate. Tunajua movement kuenda nini.
Si unangampia na dai kiti ya Kanairo.
Oh, by the way, what do you think? Atapata ile kiti kwanza before tuende kwa hiyo kiti.
Anaidai iko hivyo juu umeisema.
Before hiyo kiti utaongea naye kwanza. Nitaka hii clip niweke na nikutag.
Si juu ushaisema we Babu Owino wewe bro. I hope you are listening and watching and seeing. KasaBoss and I, we were requesting for what is that?
We have Street Vibes League. It's a competition ya rap battles.
Yeah. Huh?
Kutakuwa na freestyles, kutakuwa na singers, kutakuwa na dancers, kutakuwa na spoken word artists, wale wase wa graffiti. So it's a competition ya kuna 9 zones.
Wote wote.
The whole of Nairobi nimeweka 9 zones. So kuna delegates 9 from each zone wata pick up artist. Watu wataregister, wakisha register tuanzie zonal to compete hadi ifike zonals. Wakishinda wanakuja na compete zone against zone, tunapata mshindi mmoja huko juu. So kuna seven categories.
Aha.
Sorry, seven categories. So hizo seven categories tungeweza penda sana atupatie grand prize yao watu hata kama na tusaidie hizo seven categories, na akiweza pia kutufacilitate kumove around hizo area zote juu sina kichele,
Ya hao watu. Ya hiyo 7 categories. Si ako na si ndio linda mwananchi anatulinda pia, si ndio?
tunaweza shukuru sana. Imfikie, imfikie, hii itamfikia hii.
Tushamshom imfikie. Hii kwanza itamfikia kwanza. Itamfikia.
So Babu Owino, we love you so much, kindly tusaidie hiyo.
Aha.
Talking of that, do you think atakuwa the next governor?
Si ndio?
Who is our next governor?
Babu Owino.
Bro, nilikuwa nafurahia hiyo, unajua ni friend yako.
Kwa sababu
Ati ni kwa na bila Babu
tabu. Na si ati ni tabu ati ya ngori.
unampendea nini, bro?
Ni mtu mtrue. Ni mtu mreal. Ni mtu anang'am mayut. Unaona wacha nkushombo. Politician anaku mzuri.